Aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amemtaka kuwa kocha ajaye ndani ya kikosi hicho anatakiwa akafanye mambo makubwa matatu kama anataka kubaki. Kauli hiyo aliitoa ikiwa ni siku moja baada ya kusitishiwa rasmi mkataba wake wa kuendelea kukinoa kikosi hicho kinachoongoza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Bara kikiwa na pointi 25 kikifuatiwa na Kagera Sugar yenye alama 24 lakini ikiwa michezo mitatu zaidi. Aussems alisema kabla ya kuondolewa Simba alikuwa ana malengo matatu ya kuifanya timu hiyo kwenye msimamo wa ligi. Kati ya hayo ni kuendelea kuwapa makombe, matokeo mazuri ya ushindi na soka safi la kuvutia. Aussems alisema kuwa anaamini kocha ajaye atafanya hayo mazuri aliyekuwa amepanga kuyatimiza katika msimu huu, na hilo linawezekana kutokana na ubora wa kikosi hicho. Aliongezea kuwa anawatakia kila laheri benchi jipya la ufundi, wachezaji, viongozi na mashabiki waliokuwa wanamsapoti katika kipindi chote alichokuwepo akiifundisha Simba na kufanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi msimu uliopita na Ngao ya Jamii pamoja na kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwanza ni washukuru mashabiki wote wa Simba waliokuwa wakitumia ujumbe mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, wote wakinipa pole na wengine wakinitakia maisha mema nitakapokwenda. Niwathibitishie mashabiki wa Simba kuwa rasmi sasa sio kocha wa Simba. Ni baada ya kupata taarifa kutoka bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Ninaondoka nikiwa bado nina shauku ya kuendelea kuwapa mashabiki furaha kwa kucheza soka la kuvutia, matokeo mazuri ya ushindi na makombe. Ni matarajio yangu kuwa kocha mpya ajaye atakayekuja Simba anayafanya haya niliyoyapanga kuyafanya mimi, na hilo linawezekana kutokana na ubora wa timu iliyopo, alisema aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems. Kikubwa Aussems basi anachokitaka kocha ajaye afanye basi ni kuweza kupata matokeo, kuendelea kuwa kinara wa ligi, lakini kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na pamoja na kusakata kabumbu ambalo litawapa raha wana Simba wanapokuwa uwanjani wakiwa wameshuka dakika 90. Kocha wa Simba huyo aliweza kuondoka basi kufuatia matatizo tofauti tofauti ambayo yalionekana ndani ya kikosi hicho, lakini pamoja na kuisifia Simba pia aliweza kutoa baadhi ya maneno ambayo sio mazuri na hayajawafurahisha walio wengi, ambapo pia kama tunaweza kukumbuka basi kocha huyo huyo ameweza kuwaambia wanasimba kwamba pale katika bodi ya Simba basi hakuna viongozi, viongozi ni wapumbavu, na maneno ambayo ni makali kwa kweli, ambayo kwa professional yake basi ilikuwa sio sahihi yeye kuweza kusema hivyo. Lakini kufuatia sakata hilo la kuondoka kwa kocha huyo, basi wengi walikuwa wanaikodolea klabu ya Simba macho. Wa makocha wengi wanatamani kukinoa kikosi hicho kikubwa hapa Afrika, ambapo takribani makocha zaidi ya 108 wameweza kutuma basi ujumbe ama maombi ya kukinoa kikosi cha Simba. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna wengi walio nje walikuwa wanaitamani nafasi hiyo ya Patrick Aussems ambaye ameondoka hivi karibuni na tayari amekwisha kuondoka na kuelekea Ubelgiji, ambapo pia jana basi Haji Sunday Manara aliweza kuzungumzia mambo mengine ambayo wengi walikuwa hayafahamu kuhusiana na Patrick Aussems. Patrick Aussems alisema kwamba yeye ni mtu ambaye hakuchangia basi kuweza kuondoka kwa aliyekuwa kuchangia kuondoka kwa baadhi ya wachezaji ikiwemo Emmanuel Okwi, lakini pia kusajiliwa kwa baadhi ya wachezaji, basi yeye hakushiriki usajili kabisa, kitu ambacho Haji Manara amekikanusha siku ya jana, ambapo alikuwa na mahojiano na kituo cha redio cha Wasafi FM kwenye kipindi cha Sports Arena ambacho kinaongozwa na kina Maulidi Baraka wa Kitenge. Huyo bana ndiye Haji Manara ambaye aliweza kumwongelea kwa uzuri kabisa Patrick Aussems. Hebu tukapate kumsikiliza, ambapo ndo hivyo na mimi ni kuage moja kwa moja, lakini niweze pia kukuacha na kile ambacho aliweza kukizungumzia Haji Manara kuhusiana na Patrick Aussems.
Patrick Aussems washamalizana naye vizuri, washampa mzigo wake akaondoka, asije akawa kama yule mzee wetu akarudi tena mukurukuru alivyorudi hapa.
Maana tusije tukaanza kusikia media tour tena.
Media tour.
Unajua Simba katika eneo hilo tushavuka. A good thing kwa hata yale maneno unajua ilitokana na hasira gani. Unajua ni sawa unafanya kazi hivi alafu unakuwa unaomba ile advance. Nipe 2000, nipe 3000, unasainishwa unapewa. Kwa hiyo sasa yule kiutaratibu alitakiwa tumlipe mshahara wa miezi mitatu wa kuterminate mkataba wake. Kwa hiyo kile chote baada tumemaliza mkataba anasema bwana nipeni changu, watu wakamwambia shekhe. Hizi vipi? Si ulichukua advances? Ndio. Kaambia sasa tena unataka mshahara wa nini? Unataka chako cha nini?
Cha nini tena?
Kwa hiyo ikamtia hasira ile, ndio maana akaongea maneno kusema kweli sikutegemea kwa level yake, kwa level ya mtu mzima kuweza kutukana wajumbe wa bodi ambao wao ndio waliokuajiri.
Bodi.
Unasema hawajasoma na akili, lakini anasahau wale ndio waliomwajiri.
Ndio. Ndio.
Na zipo sababu nyingi ambazo za msingi kabisa ambazo walitajiwa kwenye hearing ya kamati ya nidhamu, akaenda akazungumza, akaambiwa madhaifu yake moja. Na hii mara ya pili, mengine huwa anaishia ndani. Sio kwamba hii mara ya kwanza kupelekwa kwenye hiyo kamati.
Ndio.
Kisha kenda mbao mbele ya bodi akaambiwa bwana 1 2 3 rekebisha haya, hasikii, rekebisha haya, hasikii. Sasa shida ukishajiona wewe mkubwa kuliko klabu ndio tatizo linapoanza. Watu wengi ambao wanakosea kwenye hivi vilabu vyetu, hususan hivi vikubwa, kuna wakati unajiona wewe ni mkubwa kuliko klabu. Kwa mfano mimi leo nijione mimi ndio mkubwa kuliko Simba kwa sababu tu nimepewa nafasi ya kusemea.
Ndio.
Hiyo kitu ni big mistake. Huwezi kuwa mkubwa kuliko taasisi ambayo imekuajiri.
Huwezi.
Kwa hiyo hiyo ndio kosa kubwa nadhani, lakini hayo yashapita, tuendelee na yajayo. Kama kuna maswali ulizeni tu kuhusu huyu bwana. Yes.
George Ambangile, ulikuwa na maswali mengi wewe, ukasema wewe unamsubiri Haji Manara hapa aje kuhusu Patrick Aussems. Maana jana ameacha dongo na ulisoma dongo.
Yeah, of course, na nilizungumza sana hapa, baadhi hata mashabiki wakawa wanasema oh, na watetea Simba bla bla bla, sijui kutumbua, sijui. Of course mimi naungana na Haji kwenye hilo. As a professional kuna maneno ambayo anatakiwa kuandika kwa sababu yule bado yuko active, sio retired. Kwa hata sehemu nyingine atapoenda mabosi wengine watakuwa wanaiangalia ile tweet wasema hang on, kuna guarantee gani kwa siku na si akiondoka hatutuambie maneno kama haya. Kwa hiyo lazima ukiwa professional uwe accountable. Sio tu kwa klabu unaondoka unaenda, kwa familia nzima ya kandanda. Mimi kwa Haji ni kwamba of course sasa mashabiki wengi wa Simba wanajua Patrick hayupo. Kwa hiyo matazamio yao sasa, yaani kwenye mitandao ya kijamii, magazeti, kocha mpya, bado kocha mpya. Kwa hiyo wanataka kujua kocha mpya lini anaweza kaingia Simba.
Unajua tunaendelea kufanya mawasiliano na makocha mbalimbali. Jopo la kubwa la makocha limeomba kuja kufanya kazi Simba. Na sasa hivi tunaangalia ni nani anayetufaa. Kocha ambaye hajawahi kufundisha Simba, kocha ambaye kishawahi kufundisha Simba, kwa sababu wako makocha ambao vile vile washawahi kufundisha Simba na wameomba, wa ndani na nje ya Afrika na ndani ya Afrika, wote wameomba. Makocha wengi sana, kuna jopo kubwa la makocha liliomba kazi Simba, lakini kamati inayohusika na jambo hili kwa kushirikiana na bodi na CEO wanaendelea kufanya uchambuzi yakinifu kumpata mtu sahihi atakayekuja kusaidiana na walimu waliopo. Lakini kwa kweli lazima tuwe makini sana, kwa sababu unajua imekuwa sasa ni trend, na shida kubwa ya makocha wetu wakija hapa akipata mafanikio kidogo tu, aidha kamfunga Yanga au Yanga kamfunga Simba au kachukua ubingwa, anadhani kwamba yeye ni mkubwa sana. Mimi niwaambie ukweli, ni kweli watu wengi wanahoji swali moja: kocha alokupeni ubingwa wa ligi kuu, kocha alokuingizeni Champions League na mkavuka, yes, mkavuka group stage mkaingia mpaka quarter final, Kocha ambaye anaongoza ligi kuu, why mnaweza mkamfukuza?
Robo finali.
Ni swali ambalo kusema kweli labda watu wengi walikuwa hawalijui. Ni hivi, Simba ilikuwa imempa mkataba wake ulikuwa unaeleza kwamba moja ya jambo wanatakiwa kulifanya msimu huu ni kuhakikisha licha ya kutetea ubingwa ligi kuu, lakini kuingia tena group stage. Ndio contract yetu. Bad luck, team haikuweza kufuzu. Pale pale automatically tulikuwa tunaweza tukasitisha mkataba. Lakini watu kwa sababu mwaka jana alitufikisha huko, tukasema hebu tuendeni naye. Kuna changamoto zake lakini tuendeni naye, tumpe time. Na katika hili lazima nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Mo. Aliona hapana, hapana, tuendeni naye, hebu tumpe tena time. Kweli hajavuka lengo la kuingia group stage, lakini tuendeni naye. Lakini baada ya hapo Patrick amekuwa sio muumini wa nidhamu ndani ya kikosi. Yaani kwa mfano sisi tuna camp nzuri sana sasa hivi maeneo ya Mbezi, hapa hapa Mbezi mbele. Camp imelipiwa mwaka mzima. Mwaka, yani tumelipa camp ya Simba mwaka. Ina facility zote. Wachezaji tukamwambia bwana mzee, hii timu ili kutengeneza physical fitness, tunawajua wachezaji wetu wa Kiafrika. At least masaa 72 kabla ya mchezo wa ligi kuu timu iwe camp ku maintain hiyo miili ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu bado hawajafikia kwa professional, wanaondoka asubuhi nyumbani, jioni mechi, wanakutana lunch time kama timu za Ulaya. Bado ndio tunataka kufika huko. Sababu kwa upande mwingine zinapunguza gharama, lakini kwa hali iliyopo itatukost. Shekhe, camp imelipiwa mwaka mzima. Kesho kaitwa na bodi na kaambiwa hili. Mbona unarudia kosa hilo hilo? Anasema hapana, mimi timu yangu itaingia kambini siku moja kabla. Matokeo yake timu inachoka sana. Tunasafa kwenye kutafuta ushindi. Simba hii namna usajili uliofanyika haitaki kusafa kutafuta ushindi kwa prisons. Unaomba mpira uishe na prisons. Yaani hiyo haiwezekani. Akiambiwa anatetea. By the way, lakini anatengeneza mgawanyiko ambao ukiangalia ni ungeleta matatizo sana mbele ya safari. Ndani ya timu kuna wachezaji hata wakitrain siku mbili hao. Na inasikika habari yuko huku yuko huku. Akija lazima acheze. Wale ambao wana train daily hachezeshi. Kwa hiyo tengeneza mgawanyiko. Mimi juzi niliwaambia watu tumecheza mechi sisi na Prisons. Wenzake kwa mshauri aingie Dilunga. Aingie Dilunga, mchezaji wetu atatufaa sisi. Kwa sababu wanakaa naye kwenye mazoezi, wanamuona performance yake. National team yupo, anacheza vizuri. Akakataa, akamuuliza mchezaji wake, good luck, mechi imeenda vizuri, tumeshinda. Sasa wakati anatoka anawauliza wale, Dilunga, Dilunga, yani kama vile kwa kubana, yani Dilunga, who's Dilunga? Mwenyewe yupo mchezaji. Kwenye technical bench unafanya hivyo. Hebu fikirieni hilo jambo wana Simba. Yaani wewe kwenye bench unageuka unauliza na mwenyewe uko pale pale, Dilunga akasusa akavua jezi kutoka swala la Nabii. Na the next day Dilunga alikasirika kuja mazoezini. Fanya kazi ya kumbembeleza bwana, ndio makocha wetu. Sasa amekuwa anafanya hivyo several times. Haelewani na manager wake kabisa kwenye timu. Manager anamuelekeza hiki, anamwambia hiki, anafanya hiki. Akiitwa anajibu hiki, kwa mfano mimi nikupe mfano. Tumekwenda kucheza mechi moja na Mbabane Highlanders. Tumeshinda hapa goli 4-1. Kwenda kule Mbabane walishatoa Azam, fikiria miaka mmoja au miwili nyuma. Bwana Mbabane hao washampiga Azam goli 3 sijui. Na hapa wanahitaji 3-0. Yaani kama katika mazungumzo, si unajua sio kama unampangia kama. Kwa hiyo bwana unategemea angalau timu yako ije kwa away game, lazima uende na discipline ya kucheza. Tactics zako ziwe zile ambazo zinaenda kujua mimi nacheza away. Akapanga list yake nzuri, tuka good luck tukashinda. Nakumbuka aliniuliza mimi kwenye ndege, mimi na wewe nani kocha? Nikamwambia mimi nilikuwa nasemea, sikuwa nakwambia upange, mimi nilikuwa najisemea mwenyewe. Tunakula na kama vile tunapiga story. Sio kama nilikuwa nakwambia huyu acheze, huyu sina mamlaka hayo. Na sijawahi na hamna mtu yote alikupangia. Wewe ndio kocha bwana. Hongera sana. Tumeshinda wewe bwana goli 4. Ikatokea mechi na Vita. Mechi na Vita, mimi nakwambia ni ukweli kabisa msee. Simba ilikuwa haina rekodi ya kufungwa goli nyingi away. Hata tukicheza na timu za Kimisri.
Ni kweli.
Rekodi hiyo katuletea bwana, na kwa sababu mbinu zake ni zile zile za Dar es Salaam ndio hizo zinazokucheza. Wewe ndio kucheza na Misri ndio kufunguka Al Ahly. Hebu niambie. Aibu ile katuletea yeye, tunafungua 5 kwa sababu kama ufungua utaenda kucheza na Al Ahly au na Vita kwao, unaenda kucheza open game.
Na mastrika watatu. Unaona hao Waarabu wakija hapa wacheze na mastrika.
Hawachezi hivyo.
Ukimshauri matokeo yake tukala tano. Mimi nikamuuliza wewe na mimi nani kocha? Maana siku nikera hakuna mechi niudhi yani kama ile na Vita. Wewe Vita unaona kabisa washafungwa mechi ya kwanza, lazima mechi ya pili utakuja kama mbogo. Kaka mastrika watatu Okwi, Kagere, Boko, midfield ya mbele Chama. Hawa wote kiuhalisia sio wakabaji. Hapo ndio kusema wale tukala hamsa na Waarabu mpaka afya ya kwanza tumekula tano. Mimi nimeshika tasbihi kila nikivuta zile nani haziendi zile.
Na ulikuwa unaomba zipungue au
Uliomba uisha sasa kula tano ndio. Lakini kwa sababu ya mbinu zake. Yani mimi nakuhakikishia aina ya mwalimu sio mwalimu mbaya, siwezi kumsema vibaya, ametupa ubingwa nini, lakini hata ukiuliza wenzie kwenye technical, yani hana mbinu mbadala, lakini kubwa kuliko yote afanye hata assessment ya mechi. Simba ikimaliza mechi utaratibu wanaambia bwana tujadili basi mechi hii iliyopita, lakini na tuijadili game ijayo. Yani hasomi wapinzani, hana hata siku moja. Yani yeye, yani unajua kocha mzuri ni yule anayejua nguvu, kwa maana strength ya timu unakwenda kucheza nayo. Yeye hana hilo. Yeye akishapanga mpango yake basi. Kingine kikubwa, huwezi kufanya recovery ya timu imetoka kucheza mechi inatokea nyumbani, haipo timu hiyo duniani. Yaani yeye wewe fikia recovery na wachezaji wetu watokea nyumbani. Kwa hiyo hapo matokeo yake nini? Mchezaji amemaliza mechi ameshinda, anakwenda kupiga maji yake, anakwenda kufanya mambo yake. Kesho yake recovery ya nini sasa kama ushafanya hivi? Kila akiambiwa, ameshauriwa several times. Shida ya Patrick alishakuwa yeye mkubwa kuliko timu, mkubwa kuliko klabu, mkubwa kuliko mwenyekiti, mkubwa kuliko CEO, mkubwa kuliko mjumbe wa bodi. Ndio maana anatukana matusi yale ambayo anadhani kwamba yeye ameifedhesha klabu ya Simba. Simba hawezi kumjibu. Na wala mimi sijaja hapa kujibu aina ya matusi yaliyotukana, lakini mimi nawaelezea wana Simba wajue sababu za msingi za na hivi nikuulize swali. Bodi ya wakurugenzi iliyomwajiri chini ya mwenyekiti ametoa fedha yake. Hivi mwenyekiti Mohamed hataki maendeleo ya Simba, hataki mafanikio ya Simba kuliko mie msemaji. Yaani mimi ndio najua na uchungu sana kuliko mwenye kutoa hela yake. Nikamtetee sana Patrick. Haiwezekani. Hakuwa na sababu yoyote ya Patrick kuondolewa. Kama angebaki angekuwa angalau, kwa sababu hata ukiwa kocha unashauriwa, kuna wasaidizi pale wapo, hata kuwapa chances za kufundisha walau dakika 5 watoe. Wasaidizi wamekosa kama translator. Hataki ushauri wa mtu yoyote. Yeye kila kitu anajua. Kila kitu anajua. Akishauriwa matokeo yake sasa leo ameenda kutukana, lakini sababu ya msingi katukana kwa sababu kaondoka hana hela. Alijua atapata ile 3 months salary ya kuterminate mkataba, kumbe ile alikuwa anajikopea mwenyewe. Watu wamemanika baba na mzigo una. Kwa hiyo kaondoka na hasira. Mbona kusema bodi hawana akili wakati tupo mwajiri?
Labda Haji hapo hapo ambapo umezungumza, umeweka wazi kwa wanasimba pamoja na wale ambao wanatusikiliza hivi sasa kuhusu matatizo ya Patrick Aussems ndani ya klabu ya Simba yalianza mapema toka msimu uliopita. Nachelea kufikiria kwamba kwa nini amkuchukua maamuzi ama Simba haikuchukua maamuzi mapema, na wakati mwingine mkapewa second chance, tunaweza kusema hivyo, mpaka kwenye matokeo ya UD Songo. Pia Simba haikufanya maamuzi ya kumuondoa Patrick Aussems. Udhani kwamba timing ya kumuondoa Aussems imekuwa ni sio nzuri, kwa sababu tayari iko katika nafasi nzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na ilionekana Simba tayari imempa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa Simba. Unawaambia nini wana Simba? Timing ya Simba.
Timing unaweza kuona sio nzuri, lakini kwa sababu tuliangalia, hebu fikiri haya matatizo tuliyajua, labda tuseme wakati tunacheza mechi za Champions League za mwaka jana, ungemuondoa timu katikati ya ligi ya mabingwa, kuleta mwalimu mpya katika kipindi kile ingetugharimu zaidi. Mfano sisi tumeona hata hapa na UD Songo, labda timu ndio kwanza inaanza, imetoka kwenye pre-season, unasema hebu ngoja tuende naye, lakini mimi nadhani hii timing ya sasa hivi ndio sahihi, kwa sababu tuna miezi 6 kwanza ya mpaka ligi kuu ishe, na sisi tunaamini tutakuwa mabingwa definitely, obvious. Kwa hiyo huyu mwalimu atakayekuja sasa atakuwa ameshakizoea kikosi, lakini mapendekezo yake ya usajili ya namna ya kuboresha timu kabla ya next Champions League ya 2021 atakuwa nao muda. Kwa hiyo mimi nadhani hii ndio timing sahihi kuliko ambapo tungesubiri umbele zaidi au tungemuondoa nyuma. Lakini hawa walimu lazima nao wajue in principle ya kawaida tu. Hakuna mahali ambapo mwanadamu utadumu milele.
Maulidi, wewe umekalia hapo kiti, wewe ni presenter hapo umekaa, unadhani utakaa milele?
Hapana, hapana.
Ahmed, wewe kuna utakaa, lazima kuna siku aidha kwa kuondoka mwenyewe, aidha kwa kuondolewa, au hata kwa kufa. Yes. Mimi siwezi kuwa msemaji milele. Angekuwa hivyo Mtume Muhammad basi angebaki katika mtume wewe mpaka leo yeye anakuwa anafanya utume na kaondoka kwa ajili ya kifo. Sasa yeye unajua shida, wakishafika mahali anajiona mimi hapa ni supreme. Patrick hakuwekwa supreme wala hakuwahi hata kufika hiyo level hiyo. Lakini akajiona tayari baada ya kuingia Champions League, baada ya hivi, lakini hajui kwamba wana Simba wote kwa pamoja, kuanzia washabiki, wanachama, viongozi, technical bench staff wenzie na wachezaji wote wameshirikiana. Yeye alisema kuna wakati yeye ndio aloingiza timu kwenye Champions League na kwenye robo finali. Okay, lakini kwa ushirikiano wenzio, yeye angebaki peke yake angeweza kuingiza. Kuna mambo mengi watu wanafanya, tunashirikiana na TFF na serikali na balozi ambao tunakwenda kucheza kule, tunapata full support. Yeye yote hiyo kwake haioni. Patrick ni mwalimu ambaye tuko tunamheshimu. Kwa wakati mwingine mambo anayoyafanya na ninachokipeleka kwenye social media ni kutengeneza ile amani ndani ya timu, lakini nilikuwa najua huyu ni mtu wa ajabu sana. Yaani ni mtu, unajua hakuna swali baya. Siku moja aliwahi kumuuliza kiongozi mmoja wa Simba katika ushauri. Unajua binadamu ukiwa kiongozi na wewe unatamani timu ishinde, akaona kitu tofauti, akamuuliza kwa nia njema. Jibu lake nakumbuka alimwambia hivi, wewe masuala ya kiufundi hujui kitu, kaa kimya. Kiongozi mkubwa kabisa mwandamizi. Sasa ikatokea akaenda naye akawa ana shida zake za mambo ya kifedha. Akamfuata yule akamwambia, wewe masuala haya ya kuhusu. Ilikuwa unajua, akamwambia kila mtu na jambo lake, wewe simamia habari ya ufundi, mimi huku masuala haya yangu mimi.
Na yeye akamjibu.
Si kwa sababu ya majawabu yake, kumbe watu na mimi kama vile nilivyomuuliza, wewe na mimi ni kocha. Maana hiyo kuna wakati binadamu, hata wewe Maulidi, kuna wakati wanakushauri bwana, hicho kipindi kiboresheni hivi na hivi na hivi. Unashauriwa.
Unashauriwa.
Yeye pia hataki wewe muulize mtu, wewe na mimi ni mtangazaji. Ala, sasa kushauriwa unaona kama vile wewe unapangiwa. Ni aina ya watu ambao kusema kweli tulimheshimu na tutaendelea kumheshimu kwa rekodi yake, lakini hapa katika kuondoka kwake lugha aliyotumia haikuwa sahihi. Kwa sababu sisi umeona lugha tuliyotumia wakati tuna terminate mkataba ni lugha ya kiungwana mno.
Ndio.
Lugha ya yani tumetafuta lugha ya kiungwana sana. Hatukutaka kuyasema haya, lakini baada ya kuona zile Twitter zake anatuma kwenye Instagram akafanya hivi na dhihaka zake, ndio maana nikasema hapana, lazima nitafute platform wana Simba wasikie, nchi ijue kwamba huyu bwana maana sasa ni tuanike madhaifu yake ambayo zimetufanya sisi tulikuwa tumekaa nayo kimya kwa muda mrefu. Lazima tuyaseme, na tutaleta mwalimu bab kubwa ambaye, kwa sababu sisi unajua tunataka ku maintain hii ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kama vile anavyo maintain labda niseme Glasgow Rangers au Juve au Bayern Munich au miaka fulani Anderlecht,
Au pale Ufaransa ilikuwa Olympique Lyon.
Olympic, yes, tunataka kupiga zile back to back, back to back zile mpaka yani mpaka mzee Magufuli anaondoka 25, sisi bado.
Walikuwa wanachukua Aje.